Madhara yoyote ambayo mwanaume unayapata au ulionayo sasa hivi, matokeo yake ni huko nyuma, sawa. Mfumo wa maisha ulionayo huko nyuma ndio umesababisha madhara ulionayo sasa hivi. Au wewe ulio sasa hivi na mfumo huu wa maisha, jua kuwa mbeleni utakuja kuwa na madhara yafuatayo. Kama mwanaume una changamoto ya mfumo wa uzazi, kama vile una changamoto ya kushindwa kusimamisha vizuri, sawa, erectile dysfunction, sawa, una changamoto ya kuwahi kufika kileleni, tunasema premature ejaculation, una matatizo ya uume wako yani unashiriki tendo ila unawahi kufika, sawa. Hii inawezekana ikawa ni moja ya sababu zilizopelekea huko nyuma, au wewe unaendelea nazo sasa hivi, itakuja kupa madhara baadaye. Kama unajichua au ulishawahi kujichua, hayo ni matokeo, sawa. Kama unaangalia pornography, sawa. Kama haufanyi mazoezi, kula kwako ni kwa hovyo, sawa, auzingatii, hiyo itakuwa ni mshahara wa kila kile ulichokifanya huko nyuma au unayokifanya sasa hivi, mbeleni itakuja kukuletea nini? Changamoto. Hivyo basi, kwa wanaume wote wenye changamoto kama hizo nilizosema, suluhisho lipo, na suluhisho hili ni asili zisizokuwa na kemikali. Usipate uoga, usipate aibu, maanake mficha uchi azai. Kumbuka, hamna aibu kubwa kama mwanaume kushindwa kumridhisha mwanamke. Hiyo ni aibu kubwa.